Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Shukrani sana kwa kuchagua kukaa nasi katika Habari Clouds Jumatano hii ya Oktoba 9, 2019. Mimi ni Godfrey Kusoro.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama ilivyo kawaida, tunaanzia hapa hapa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tuangazie ziara ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Yeah, na hasa yeye amesema nia ya serikali ni kuunganisha nchi ya Tanzania na nchi nyingine kwa kujenga barabara ili kukuza uchumi wa nchi, na akazungumza, amemwagiza waziri wa ujenzi kufanya upembuzi yakinifu ili barabara ya Kibaoni Sitalike yenye iliyojengwa kwa urefu wa kilomita 71 inayopitia hifadhi ya taifa ya Katavi ijengwa kwa kiwango cha lami. Ezron Mahanga kutoka mkoani humo, taarifa yake inasomwa na Sofia Kesi.
Rais Magufuli ametoa agizo hilo wakati akiongea na wananchi wa Kibaoni, halmashauri ya Mpimbwe, wilaya ya Mlele mkoani Katavi, ikiwa ni ziara yake ya kwanza tangu aingie madarakani, ambapo atafanya ziara ya kikazi ya siku 3 katika mkoa huo.
Kwa 100% imejengwa na fedha za Watanzania, maana yake imejengwa na kodi zenu. Barabara ina jumla ya kilomita 76.6, zimetumika bilioni 100.5. Najua kwa sasa hivi kimebaki kipande hiki cha kutoka hapa Kibaoni kwenda Sitalike. Barabara hii tutaitengeneza.
Kabla ya kuwasili Kibaoni, halmashauri ya Mpimbwe, wilaya ya Mlele, Rais Magufuli amezindua barabara ya Nyakanazi Kizi Kibaoni yenye urefu wa kilomita 76.6 ambayo ni kiunganishi cha barabara kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa hadi Mpanda mkoani Katavi. Na hapa mtendaji mkuu wa TANROADS Patrick Mfugale anaeleza.
Barabara hii ni mwendelezo, lakini kama nilivyosema jana, barabara hii tuligawanya katika maeneo mawili. Moja iliyoishia Kanazi ambayo umeizindua jana, umeifungua rasmi jana, na nyingine ni hii hapa ya kutoka Namanyere Kizi hadi Kibaoni.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Zuberi Homera akimkaribisha mkoani humo Rais Magufuli akabainisha kuwa mkoa wake ulifanya vizuri katika uzalishaji wa mazao kwa kushika nafasi ya 4 kitaifa.
Tupo kwenye nafasi ya 4 kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula, lakini sasa kwa kuongezewa maeneo hayo, nadhani huko wenzetu wa Ruvuma na maeneo mengine wajiandae. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme kwa ufupi tu, una miradi ya maji umetekeleza katika halmashauri hii. Halmashauri ya Mpimbwe kuna miradi ya Mirumba unahudumia zaidi ya watu 9,200 wa thamani ya shilingi milioni 463. Lakini mradi wa Kashishi wa milioni 414 ambao umegharimu zaidi ya milioni 400.
Waziri wa Madini Doto Biteko anaelezea mafanikio katika sekta ya madini kwa wachimbaji wa madini mkoani Katavi, huku waziri wa maji Mheshimiwa Makame Mbarawa akibainisha kuanza kwa mradi wa maji katika kata ya Maji Moto kwa gharama ya shilingi bilioni 1.1.
Mheshimiwa Rais umeelekeza tuwatengee maeneo wachimbaji wadogo waweze kuchimba wenyewe na wao washiriki uchumi wa madini. Nafurahi kukueleza Mheshimiwa Rais, umeshawatengea Watanzania hawa wa Katavi jumla ya maeneo 7 na tayari yenye ukubwa wa hekta 66,032 ili na wao waweze kuchimba.
Maji Moto ni eneo ambalo lina watu wengi sana na ni eneo ambalo linakuwa kila siku. Sasa hivi wana mradi wa maji lakini sio mzuri. Kwa kutambua changamoto hizo, serikali tumeamua sasa kwenda kujenga mradi wa maji wa Msereko ambao tutachukua maji kutoka Mto Mamba.
Hayo yametokana na ziara hiyo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tuangalie taarifa nyingine, ni ya naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji. Yeye ameipa mamlaka mapato Tanzania TRA miezi miwili na nusu hadi ifikapo Desemba 31 mwaka huu kuandaa na kuwasilisha wizarani orodha ya walipa kodi Idadi ya majengo na mabango yote yaliyo katika mkoa wa Dar es Salaam ili kupata takwimu sahihi za idadi ya walipa kodi. Jacqueline Kombe ana taarifa zaidi.
Dr. Kijaji ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipofanya ziara ya kikazi katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kikodi wa Temeke ili kukagua utekelezaji wa majukumu ya mamlaka hiyo ili kubaini fursa na changamoto za masuala ya ukusanyaji wa kodi. Amesema pamoja na mamlaka hiyo kufanya vizuri katika makusanyo ya mapato mwezi Septemba mwaka 2019 ambapo kiasi cha shilingi trilioni 1.78 kimekusanywa, kiasi hicho bado ni kidogo ikilinganishwa na mwamko wa wananchi uliopo hivi sasa katika kulipa kodi.
Kwa by December 30th nijue walipa kodi wa mkoa wa Dar es Salaam. Naeleza sasa mkoa kwenye ile structure ya nchi. Kwenye mikoa yako wewe utajua nini unafanya. Kwa categories, kwenye kodi ya majengo walipa kodi ni hawa. Kwenye kodi ya mabango walipa kodi ni hawa. Kwenye kodi hii walipa kodi ni hawa.
Awali akimkaribisha naibu waziri wa fedha na mipango, meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania mkoa wa Kikodi wa Temeke Paul Walalazi amesema mkoa wake una zaidi ya walipa kodi 437,539 na kwamba katika mwaka 2018-2019 mkoa wake ulipanga kukusanya shilingi bilioni 395 na kufanikiwa kukusanya shilingi bilioni 328.5 sawa na asilimia 85 ya lengo.
Tunaamini kwamba mikakati hiyo ambayo tumewekea zaidi sana kuwasimamia watu wetu kimaadili, kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa kufuata taratibu na hawatafuata vile vitendo vyote vya utovu wa maadili visipokuwepo, kazi itaenda vizuri na malalamiko hayatakuwepo.
Kwa upande wake, afisa mwandamizi mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Hamisi Lupenja amemhakikishia naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Kijaji kwamba watatekeleza maelekezo yote yaliyotolewa ili kuboresha ukusanyaji wa mapato ya serikali ikiwemo kutoa elimu kwa walipa kodi.
Ni kuahidi naibu waziri kwamba tutaanza kufanya kazi hii. Gap tumeziona nyingi na za kutosha, na tunajua hatujakufurahisha sana, lakini tutapambana tuone tutafikia wapi. Hilo lazima niahidi kwamba tulifanyia kazi. Kodi ya majengo, vitambulisho vya taifa, tujipange manager tuweze kuviangalia hivyo, lakini na vile vile ku expand tax base kwa maeneo mbalimbali.
Tuangalie katika sekta ya elimu, hasa elimu ya juu, ambako serikali imetaka bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kuhakikisha wanafunzi 128,285 walioomba mikopo kwa ajili ya elimu ya juu wanapatiwa kwa wakati, kwa kuwa tayari serikali imeingizia bodi hiyo awamu ya kwanza ya fedha husika. Taarifa ya Jerome Risasi inasomwa na Mihayo Hussein.
Licha ya juhudi mbalimbali za kuelimisha wanafunzi, ikiwemo ile ya kuendesha programu za mikopo kuhusu uombaji wa mikopo kwa wanafunzi, zaidi ya wanafunzi 5393 ambao walidahiliwa katika mwaka 2019-2020 walishindwa kukamilisha usajili. Kutokana na hilo, serikali kupitia naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia William Ole Nasha anaitembelea bodi hiyo ili kushughulikia suala hilo, ambapo kwanza anaitaka kuhakikisha wanafunzi waliokamilisha mchakato huo kutocheleweshewa fedha za mikopo.
Sitarajii kusikia kelele zozote na malalamiko kutoka kwa wanafunzi kwamba fedha zinachelewa. Yeyote atakayechelewesha atakuwa anatafuta ubaya, kwa sababu serikali tayari imeshaleta fedha tena mapema kabisa.
Kuhusiana na wanafunzi waliokosa mikopo kwa kutokamilisha usajili, Ole Nasha anaiagiza bodi kufungua dirisha la usajili kwa wanafunzi hao 5393 ili wapate fursa hiyo, jambo ambalo linatolewa ufafanuzi na mkurugenzi mtendaji wa HESLB Abdul Razaki Badru.
Maagizo yangu ni kwamba kwa sababu bado kuna muda na nashukuru kwamba kwa sasa mmeweza kuboresha mifumo yenu, tuwafungulieni waweze kumalizia taarifa zao.
Mheshimiwa, tumekamilisha utaratibu utakaowezesha wanafunzi hawa 5,000 tu Ni 5,000 tu, atufungulii wengine wapya, 5,000 ili waweze kupata fursa ya kurekebisha zile sehemu ambazo hazikuwa zimekamilishwa waziingize.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa jumuiya ya wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu TAHLISO, Alex Stefano, ametaka mawasiliano na taasisi zinazohusika na udahili kuboreshwa ili kuondoa kero kwa wanavyuo.
Tuna changamoto ya wanafunzi kushindwa kutumia mfumo wa uombaji mikopo, na hii inatokana na limitation ama baadhi ya maeneo kutokuwa na teknolojia ya kutosha ama tehama, hasa vijijini.
Tumepata changamoto kubwa sana IFM kwa mfano. Sasa mawasiliano haya, ninachotaka TAHLISO mtusaidie, muongee na wanafunzi wenu, watoe ushirikiano.
Tanzania kuna kampeni nyingi sana za kuhamasisha utalii wa ndani. Kumbuka nchi yetu imebarikiwa na kujaliwa maeneo mbalimbali ya kiutalii. Sasa kwa mara ya kwanza kundi la watu wenye ulemavu kutoka Tanzania bara na Zanzibar wamekwenda kupanda mlima Kilimanjaro, ikiwa ni safari maalumu inayoratibiwa na chama cha wabunge wenye ulemavu kwa lengo moja tu la kutangaza utalii kwa watu wenye ulemavu kote duniani. Recho Chizoza ameambatana na kundi hilo na kuandaa taarifa inayosomwa na Ntibashima Edward.
Shauku ya kila mmoja katika kundi hili ni kufika kileleni ili kuona mandhari nzuri ya mlima Kilimanjaro.
Mimi naiona ni ndoto kwamba leo hii watu wenye ulemavu tunaondoka tunakwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Ni kitu kikubwa sana kwa taifa na kwa dunia kwa ujumla.
Lakini kwa kipindi chote hicho tangu nimezaliwa naona mlima Kilimanjaro hapa, lakini sasa hivi ndo nimepata fursa na mimi ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kwangu pia ni historia, lakini ni historia kwa watu wengine.
Mwenyekiti wa chama cha wabunge wenye ulemavu Riziki Lulida akaeleza lengo la safari hiyo.
Walemavu kwa asilimia tuko asilimia 15 duniani na population ya walemavu, na katika walemavu wao sio wote ambao watakuwa wajiwezi. Kuna walemavu ambao wameathirika na vita, wameathirika na vitu mbalimbali, hivyo ndio maana tunaweka na wao wajikute haki hii tunaipata ili kuitangaza nchi yetu katika swala la utalii.
Na jamii yetu iondokane na ile dhana ya kuona kwamba mtu mwenye ulemavu hawezi lolote. Mtu mwenye ulemavu akipewa nafasi, akashirikishwa na jamii, akaonyeshwa upendo na jamii kwamba anaweza, ni rahisi zaidi kuweza kushiriki huko.
Ukifika kwa watu ni sharti ubishe hodi. Kundi hilo likafika kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira.
Lakini sehemu nzuri kabisa ya mlima ninavyoelewa mimi na kwa maoni yangu ni ile sehemu ya kwanza, yani kutoka chini mpaka Mandara, ndio maajabu yote yako pale. Kwingine kote kwa kweli ni mawe, miti miti, shrubs hizi wanaziita, lakini maajabu yako hapa. Kituo cha kwanza na ndio ngumu kupanda. Ya mwisho pia huwa ni kazi, lakini mi ya mwisho huwa hainipi nani sana, sio ni shida sana kwa kweli. Pale ya kwanza unaona vitu vingi sana.
Swali ni je, watafika kileleni? Usikose Clouds TV habari hapo kesho, safari ya kupanda mlima inapoanza, ili uweze kushuhudia mwenyewe.
Hakika kila mtu anayo haki ya kuendelea kufurahia mali asili mbalimbali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na heko kwa chama cha wabunge wenye ulemavu kuratibu safari hiyo. Sasa ni wasaa wa Mwewe leo karuka kaona nini na eneo gani hasa? Huyu hapa.
Kutoka mtaa wa Upanga Mashariki, Mwewe leo amekuja kuwaonesha jambo ambalo amekuwa akilisisitiza kila siku. Ndiyo, haiwezekani jambo kama hili lichukue muda wa wiki nzima kushughulikiwa, na ndiyo maana Mwewe leo ameamua mpongeze bila kificho diwani wa kata ya Upanga Mashariki jijini Dar es Salaam kwa kufika katika eneo hili la mtaa wa Lugalo na Kitonga kusimamia zoezi la ukataji mti huu. Kama mti huu ungeachwa, barabara hii pendwa ya mchepuko ingesababisha msongamano mkubwa katika barabara za Ali Hassan Mwinyi na ile ya Umoja wa Mataifa. Hapa Mwewe hana shida na mtu. Sasa vijana, chapeni kazi, wewe kata hapa na wewe kata kule, ili barabara iweze kupitika kwa usalama. Kwenu viongozi wengine wa serikali za mtaa, diwani huyu wa Upanga Mashariki kwa kushirikiana na afisa mtendaji wa mtaa wameonyesha mfano wa uwajibikaji.
Je, nyie wengine mnakwama wapi? Kabla hajaondoka mwewe anatoa tahadhari kwa watu mnaokaa ama mnasimama au kufanya biashara ama wale mnaoegesha magari chini ya miti. Chukueni tahadhari, hasa katika msimu huu wa kipindi cha mvua za vuli, msijeangukiwa na miti mkasema mkuwa na taarifa. Kutoka mtaa wa Upanga Mashariki, mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Asante, kazi nzuri mwewe. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi. Hii ni Habari Clouds.
Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.